Naitwa Peter Maduki, mwenyekiti wa bodi ya VETA Tanzania, na nimekuja hapa kushiriki katika maonyesho ya 46 ambayo yana kauli mbiu ambayo ni nzuri sana kwamba Tanzania ni mahali sahihi pa uwekezaji na biashara. Na sisi VETA tumejipanga kuonyesha jinsi ambavyo Tanzania ilivyo mahali sahihi pa uwekezaji na kufanya biashara, na katika eneo moja kubwa, kwanza kuonyesha kwamba tuna uwezo wa kuzalisha nguvu kazi mahiri ambayo itasaidia wawekezaji wetu na wafanyabiashara kuweza kutekeleza au kufanya shughuli zao bila matatizo, kwa sababu tuna mafundi ambao ni mahiri katika maeneo ambayo watawekeza. Na tuna maeneo ya uwekezaji katika eneo mbali, fundi za ufundi mbalimbali ambazo zitatumika katika viwanda, zitatumika katika kilimo, zitatumika katika shughuli za utalii, zitatumika katika shughuli zingine ambazo zina wawekezaji wetu wanaweza wakaona. Kwa hiyo hili ni eneo moja ambalo tunaonyesha kwamba tunazalisha mafundi, tunazalisha nguvu kazi ambayo ni mahiri. La pili ni kwamba tuna teknolojia ambazo zinaweza kutumika na wawekezaji wetu katika kuhakikisha kwamba wanazalisha na katika ufanisi unaohitajika na katika ubora ambao wa kimataifa na vile vile katika ubora kulingana na nchi yetu inavyotaka. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo tunaweza, na vile vile tunavyo vifaa ambavyo tunavitengeneza tayari na ambavyo vinaweza kutengenezwa katika maeneo hayo ambayo wawekezaji wetu wanaweza kuvitumia vifaa hivi katika kuongeza uzalishaji na kwa vile vile kuboresha uzalishaji wao na kupata mazao au products ambazo zilizo bora zaidi. Kwa hiyo tumejipanga katika maeneo haya matatu, na sio kujipanga tu kuonyesha, lakini tunaonyesha vile vile tunavyopanuka, kwa maana ya kupanuka, kuongeza idadi ya vijana ambao wanaweza kupata mafunzo kwa kujenga vyuo vya ufundi nchi nzima. Sasa hivi tunamalizia vyuo takribani 29 katika ngazi ya wilaya na vingine vine katika ngazi ya mkoa. Na tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo imesha katika bunge imeidhinisha ujenzi wa vyuo 30 vingine ambavyo tunaweza tukavijenga katika nchi ili kusudi tuweze vya wilaya tuweze kupata wanafunzi wengi zaidi, kuchukua wanafunzi wengi zaidi na kuhakikisha kwamba wanafunzi hao wanapata mafunzo yaliyo bora. Lakini tunaangalia vile vile tunazalisha walimu katika chuo chetu cha ufundi cha ualimu kilichoko Morogoro kwa ajili kwanza ya vyuo vyetu ambavyo tunavianzisha na vilivyopo, lakini vile vile tunawapatia watu binafsi na makampuni binafsi yanayoanzisha vyuo ili kusudi kupata mahali, kupata walimu ambao watawafundisha vijana wa kuweza kupata wanafunzi mafundi walio bora. Kwa hiyo haya ndio maeneo ambayo tunajaribu kuonyesha yaliyopo hapa.